Kubadilika mwenzio, yale maugomvi ugomvi yote nimeachana nayo, yaani makando kando yangu yote nimeachana nayo. Sasa hivi nataka tuishi vizuri.
Na mimi mwenyewe nilikuwa naitafuta amani, sasa hivi nimeipata.
Mimi kwanza mke wangu nikupongeze sana kwa maamuzi ambayo umeamua kuyachukua, kwa sababu haya maamuzi nilikuwa nikiyasubiri kwa muda mrefu. Unajua zamani tulikuwa tunaishi vibaya, hatuna amani, hatuna furaha, lakini kama umeamua mwenyewe kubadilika kwa moyo wako wote, mimi nikupongeze na nitakuunga mkono kwa kila jambo. Mimi sasa hivi mwenyewe nina amani na nina furaha nikiona unavyonipetipeti. Nakupenda sana mke wangu Hani.
Hivi Mshua Kipara, mama wa kambo kabadilika kweli au mtego? Kama kabadilika kweli, mimi moyo wangu mwemwe.
Kiukweli mwanangu Mika, mimi nimebadilika tena, nimebadilika sana. Yaani mimi sio yule wa zamani. Kwa sasa hivi hata usio na wasiwasi. Yaani mimi sasa hivi si Patricia huyu jamani. Wewe mwanaume kumbe unijui eh? Je, nikuonyeshe leo.
Aha.
Nikufanyie nini wewe? Yaani humu ndani nakulisha, nakuvisha, unakula kwa pesa yangu mimi. Leo unaenda kunichiti na ule mpuuzi mmoja. Yaani rafiki yangu. Hivyo mwanaume una akili gani wewe? Tuachane na hayo. Si umeona Patricia ni bora kuliko mimi? Jikusanye kila kilicho chako, ondoka, nenda kwa Patricia. Yaani kuanzia leo sitaki ukanyage humu ndani. Koma wewe. Pumbavu nini?
Mama wa kambo, mimi sijakufanyia makosa, kakufanyia huyu. Afu unataka ututimue wote. Nisikilize nikwambie, mtimue huyu kichwa ubuyu, tubaki hapa mimi na wewe tule maisha.
Usijali mwanangu Mika, nimesha kuelewa. Wewe nenda ndani kachukue kila kilicho chako uondoke, sitaki kukuona kwa kuanzia sasa hivi.
Mke wangu,
Koma wewe. Sio huko, toka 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 toka.
Mama wa kambo, nipo tayari kukufanyia kila chochote unachotaka.
Naomba unisikilize. Shika ile, nenda dukani kachukue Pepsi ya baridi nije nishushe pressure leo nipa yule mwenye pua kama mtungi wa gesi. Fanya haraka. Kimbia.
Shemeji, naomba unisikilize kwa makini. Huko nyumbani nilikotoka mimi mwenzako nimekimbia msala. Ile message uliyoituma kaiona. Unaponiona huu mguu kule nyumbani ni kizaazaa.
Kwani shida ipo wapi? Kuona meseji ndio imekuwa shida? Ha? Tena mimi kwangu ndo nafurahi. Yaani wewe kama kakufukuza huko, njoo kwangu. Mbona hiyo ni fursa kubwa? Unafeli wapi sasa? Alafu swala la shemeji nilikwambia life. Tutafute jina lingine na sio shemeji.
Wewe shemeji koma. Tena koma kabisa. Yaani mpaka hapa ninapozungumza hivi sasa umeshaniharibia ugali. Huko nimemwacha mwanangu Mika mimi sijui ana kizaazaa gani. Huko mwanangu Mika nimemwacha mimi sijui kama amemkata kichwa, sijui kama amemkata sijui kiwiliwili, umemkata nini? Chanzo ni wewe. Wewe kwa nini utume message na kati unajua mimi pale ni kwangu na unajua pale hata kama sio kwangu mimi, si ndio? Pale ni kwa mke wangu. Sawa umetuma. Kwa nini unatuma message? Kwa nini wewe utume message? Yaani ninachokilaumu mimi ni kwa nini wewe utume message hapo unatuma message ya kusema tu kwamba oh shemeji mimi mbona nakupenda. Wewe. Mimi na tuna makubaliano yoyote?
Hatuna makubaliano yoyote. Ila wewe elewa mimi nakupenda. Na nilituma ile message kwa makusudi ili aione. Na nilijua akiiona atakufukuza. Na sasa kashakufukuza. Kuhusu ugali kwangu upo tena mwingi wa kutosha. Yaani wewe na Mika mtakula mpaka mtasaza. Kwa hiyo swala la kuondoka kule hata usiliwaze. Wewe karibia tu kwangu utapata vyote.
Koma. Nimekuja hapa nimekuita kwa jambo moja tu. Sitaki unitumie mimi message, sitaki ukaribu na wewe, sitaki chochote kutoka kwako na sitaki uniharibie chochote. Niache mimi na Hani tutulie. Wewe mbona kivuruge, mbona king'ang'anizi wewe? Sitaki kusikiza chochote kutoka kwako.
Yaani wewe useme usiseme.
Shembo kuchafu huyu hapa na.
Kwa nini huyo achana naye? Mimi nakupenda wewe na ndio maana naongea na wewe. Masuala ya bukuchafu ni huko huko.
Ah, kwa kumbe mtoto mzuri mimi nakupa maelekezo yangu afu mshamba ndo anakuzuzua, si ndio? Kwa unaona mimi kama vile nakuja kuimba tarabu mbele zako, mimi nakupa kodi zangu muuni na kukubali afu kumbe mshamba ndo anakupagawisha eti. Eti naongea na wewe hapo hivi.
Bukuchafu hamna.
Afu wewe mshamba sikia. Masuala kuendelea kunifuatilia mimi nimekwambia ukome. Na kaa ukijua mimi sina ndoto ya kuwa na wewe. Kwa hiyo hapa naona unajipotezea tu muda wako. Na unayoyaongea hata sidhani kama nitayasikiliza. Kwa fata yako nifate yangu.
Bukuchafu nisikize nikwambie. Wewe unanipa tisho, sio kanitafuta mimi matatizo. Mimi sihusiki na chochote bro.
Sikia wewe beach boy. Dakika za mwisho hapa muda wote nimekaa na kucheki wewe afu usichukulie kama vile yani leo unaniweza sana afu mimi nimekuheshimu blaza nicho kipala chako wewe mshamba wewe broiler. Au unaleta ushamba wako hapa yenyewe mjini sio wewe. Sifagilii machoko mimi. Sikia wewe mamtu. Alafu dakika za mwisho hizi pigo unazoleta sio. Unarukaje na washamba hawa? Mtu mwenyewe ana kipala uone unywele huu hapa yenyewe mbona kama hivyo wewe mamtu unaniaibisha wewe.
Naomba unisikilize. Beach boy babako. Tena koma kabisa mwanangu wao, sisi katika watu waliowahi kuvurugwa toka kitambo ni sisi. Oa mwanangu umejichanganya, mimi nikikucheki hizo nywele namuona Fatuma huyu hapa mbele yangu. Yuko wapi?
Afadhali nimekuona wewe mtoto mdogo. Namtafuta mshua wako huyo. Oh, namtafuta huyo mshua wako. Oh, ukimuona. Oh, mwambie hivi. Panga langu lile analijua, afu nitakuja kumuonyesha hiyo shughuli ambayo hajawahi kukutana nayo wewe. Oya, kaya vagaa mshua wako, afu mimi nitakuja kumkanyagia huyo mshua wako huyo, mwambie huyo mshua wako huyo nimemind.
We blaza, usinichanganye na wewe usela wako, wewe usela wako nishaufanya kitambo. Afu mimi siwezi nikakutafutia mshua, mtafute mshua mwenyewe.
Hii anadiwe dagaa unipande kichwani, mshua wako kashanivuruga na univuruge wewe, nitakubeba huyo mtoto afu nikakutupa huko. Oh, usinichanganye babu. Namtaka mshua wako, niletee mshua wako hapa. Vipi wewe beach boy?
Afu dagaa baba yako. Afu mimi sio beach boy, nimeagizwa dukani tena hela hii hapa, usinichanganye.
Hii kumbe una vichenchi maiti mdogo wangu. Afu sasa michezo ya hela mimi ndo I like sasa, kama mbona huyo mshua wako, hiyo hela yako mimi napita nayo, afu mniambii kitu.
Kaka, mimi sio muuni, mimi nilikuwa tu nakutishia. Sasa unaniletea matatizo. Mimi nitapigwa nyumbani, nimeagizwa na mama wa kambo.
Hii unaita michezo ya mama wa kambo na baba wa kambo mdogo wangu, yenyewe mimi si andafii, afu mimi ndo I like sasa. Afu sisi tunasebenza afu ndo wale.
Wabaya, leta hiyo hela. Kumbe huyu kaka yupo serious. Asa naenda wapi akati hela nishanyang'anya?
Hani waifu. Hani. Hani.
Hivyo kwa babako si nimekwambia sikutaki hapa.
Sasa mimi nitaenda wapi?
Nenda kwa babako.